Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtakuwa mmeitikia na Sheikh Mansuri na waliopo hapa wameitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad. Tunaingia kwenye sehemu yetu ya ongeza ufahamu wako kwa maswali na majibu. Ongeza ufahamu wako kwa maswali na majibu. Kama tulivyosema, tunapoleta maswali 10 ni wewe tukikwambia basi upanue wigo kumsoma kama wewe tulikwambia. Mfano, yuko sahaba mmoja, ye alikuwa haoti nywele kabisa na wala haoti ndevu kabisa, hali ya kuwa ni mkubwa kabisa. Umfuatilie huyo. Ndio swali letu la kwanza. Kwa hiyo tunapoleta madarisi ni wewe tunakupa kama chachu ya kitu fulani hivi kusoma. Lakini pia tunapoleta masomo maswali 10 ni kwamba tumekupa madarasa 10 tofauti tofauti, ndio maana yake. Yaani tukileta maswali 10 ni kwamba tumetoa madarasa 10 kwa kupitia maswali na majibu. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufuatilia haya madarasa haya. Lakini tusisahau kuchangia. Sasa hivi tuna kama milioni 2, tumefikisha milioni 2 na kama 58,000. Insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie wote waliotoa, lakini bado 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 kabisa tuko mbali. Swali la kwanza ndio hilo hilo, ni sahaba gani? Ni sahaba gani alikuwa haoti nywele za kichwani na alikuwa haoti ndevu? Nikuongeze tena kwenye swali hapo hapo. Na huyu alikuwa anaitwa polisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio alikuwa polisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Mansur anasema bodyguard. Huyu ni kama alikuwa bodyguard, lakini huyu alikuwa anafanya kazi nyingine kama ya upolisi hivi. Alikuwa ni pande la mtu. Ni sahaba gani? Alikuwa haoti nywele kabisa na ndevu hazioti kabisa. Mpaka maswahaba wakasema, laiti kama ingekuwa kuna sheria kununua nywele kwa mtu mwingine halafu tukamnywesha huyo zikaota, wallahi tungemnunulia tukamnywesha zikaota, kwa sababu tunampenda sana kwa kazi anayofanya katika Uislamu. Huyo sahaba alikuwa anaitwa nani? Huyo sahaba alikuwa anaitwa Qaisu ibn Saadi ibn Ubadati ibn Dulaim. Alikuwa anaitwa Qaisu ibn Saadi ibn Ubadati ibn Dulaim. Na nikimtaja baba yake huyo Saad bin Ubada, subhanallah, subhanallah, hapo pia unapata historia nyingine. Huyu Saad bin Ubada huyu baba yake na huyu Qais Saad bin Ubada, maswahaba wale waliokuwa waliohama kutoka Maka na baadhi yao maskini. Wako maswahaba walikuwa wanalisha maskini mmoja, maskini wawili, watano. Huyu baba yake Qais, yani Saad huyu alikuwa analisha maskini 80 kila siku. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na hakufilisika hata siku moja. Hakufilisika. Na baadhi ya maswahaba wanasema huyu ndio sahaba alikuwa na mali mengi katika maswahaba wale. Saadu ibn Ubada radhiyallahu anhu. Ye alikuwa analisha maskini 80 milo yote kwa siku. Subhanallah. Sisi tuko wapi? Leo tunaomba vyombo vya kutangazia tu hivi jamani, milioni 10 mpaka leo mwaka sasa unaisha tunahangaikia. Sasa hawa akina Saadu watokee kati yenu. Wako masahaba walikuwa analisha mtu mmoja, wawili, watatu, yeye anaona aibu na wanakula vyakula vinatosha. Huyu ndo alikuwa babake Qais, huyu Qais ibn Saad ibn Ubada. Sasa huyu Qais naye alikuwa na kazi nyingine katika dini. Tusome historia, swali la kwanza. Swali la pili, ni sahaba gani alikuwa mzuri kama uzuri wa Nabiullah Yusuf alayhi salam? Subhanallah, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumependelewa sisi. Yaani mambo yaliyokuwa nayo ummati nyingine za kule nyuma yote tumepewa sisi. Ni sahaba gani alikuwa ni mzuri sawa sawa na uzuri wa Nabiullah Yusuf alayhi salam? Huyo sahaba alikuwa anaitwa nani? Allah. Na huyu sahaba sasa, huyu sahaba Kiato chake, kiatu kilikuwa ni dhiraa moja ya mtu mrefu. Yaani kiatu chake ni kutoka hapa mpaka hapa, ndo kiatu. Yaani kwa dhiraa ya mtu mrefu, so dhiraa yangu mimi sungusungu mfupi. Yaani alikuwa ni sahaba huyu, ndio alikuwa na sahaba anavaa kiatu kikubwa kutoka hapa mpaka hapa. Sheikh Masuri, wewe unaweza vingapi hivi kwako? Yaani ndio kiatu chake, dhiraa moja, yani dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa. Kwa mkono wa mtu mrefu. Huyo sahaba lakini alikuwa ni mzuri sana, alikuwa na sura nzuri, alikuwa na maumbile mazuri, alikuwa na sauti nzuri. Huyo sahaba alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Jariru ibn Abdullah. Jariru ibn Abdullah. Ongeza ufahamu wako kupitia maswali na majibu.
Majibu.
Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, ni mtume gani wa kwanza kuswali salatul magharibi? Mtume wa kwanza kuswali salatul magharibi, yani zile raka tatu zile, ni mtume gani? Jibu lake Nabiullahi Isa alayhi salam. Nabiullahi Isa alayhi salam. Naye aliswali hizo raka mbili za raka tatu za magharibi kwa sababu kuu tatu. Usome sasa sababu za kuswali hizo. Swala tatu, ni mtume gani wa kwanza kuswali salatul magharibi? Jibu lake ni Nabiullahi Isa alayhi salam. Swala nne. Swala nne, ni mtu gani ambaye alikuwa chakula chake cha mchana ni vijiko viwili vya njegele na chakula cha usiku ni vijiko viwili vya njegele kwa muda wa siku 40? Subhanallah wa ta'ala. Ona watu walivyokuwa wacha Mungu mpaka watu wakawa wanaona uvivu kula. Yaani kula anaona kunamchukulia nafasi. Swala nne, ni mtu gani ambaye alikuwa mlo wake ni vijiko viwili vya njegele, yani vijiko viwili vya njegele, akila cha kwanza cha pili kashiba, ndio chakula cha mchana, na vijiko viwili vya njegele anakula usiku, vijiko vinne tu kwa siku. Huyo mtu alikuwa anaitwa nani? Huyu mtu alikuwa anaitwa Sufianu ibni Uyaina. Sufianu ibnu Uyaina. Huyu miaka 40 anakula vijiko vinne vya njegele kwa siku, viwili asubuhi, viwili usiku. Sisi vipi? Yaani unakwenda paka kwenye harusi umepewa sahani la wali, wenzako bado hawajapata, unamwambia jamaa ongeza hapa, ongeza hapa. Oya. Yaani tumekuwa ni walafi kupitiliza, na sio walafi, tumekuwa ni waroho. Unapewa tende, jamaa anasema jamani tatu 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 tatu, we unazoa. Wenzako walifikia uchamungu wao, mtu yani kule ulaji wake anaokopa asishibe sana kwa sababu atafanya madhambi. Sababu mtu akishiba sana pia viungo vinapata njaa. Swali la tano, ni madhara gani matatu makubwa? Ni madhara gani matatu makubwa kwa mtu ambaye anakaa kwenye choo muda mrefu? Ni madhara gani matatu makubwa ambayo huwa yanampata mtu kwa kukaa chooni muda mrefu? Afadhali vyoo vya siku hizi vile vya kuflashi kunakuwa kuna maji. Sasa vile vya tundu vile vyoo vya tundu vile ambavyo mvuke unapanda moja kwa moja. Ni madhara gani matatu makubwa humpata mtu ambaye anakaa chooni muda mrefu? Dhara la kwanza ni kuugua figo, ni kuumwa figo. Dhara la pili ni kuugua bawasiri, kuugua bawasiri. Na dhara la tatu ni mvuke wa choo kupanda kichwani kwake, mvuke wa choo kupanda kichwani, hasa vile vyoo vya shimo tunavijua Maana maisha yetu ndio yameanzia huko, watu wengi na wengine mpaka leo yako bado huko huko. Mwenyezi Mungu atubadilishie maisha kutoka katika hali kwenda katika hali nzuri, alhamdulillah. Kwa hiyo mtu akichuchumaa sana kwenye choo kile cha shimo kile, huwa ina madhara ya kumletea ugonjwa wa ini, Anaweza kupata bawasiri, na pia ule mvuke unaotoka ukipanda kwenye kichwa humu huwa unaathiri kichwa. Ongeza ufahamu wako kupitia maswali na majibu. Swali namba 6. Ni mambo gani yalimpa daraja Luqmanu? Ni mambo gani yalimpa daraja Luqmanu? Tunajua kuna suratu Luqmani mle kwenye Qur'ani, inamtaja huyu Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim alikuwa ni mchunga mbuzi tu, akichunga chunga mbuzi za watu, lakini alifikia mahala akapata heshima, akapata kutambuliwa, mpaka Qur'ani ikaja ikamsifu tabia yake na mafunzo yake Luqman, mpaka ikaweka sura ikaitwa Suratul Luqman. Na huyu hakuwa mtume, wala hakuwa sahaba. Ni mambo gani yalimpandisha daraja Luqman? Ni mambo matatu. Ya kwanza, sidqul hadithi. Sidqul hadithi, kusema kweli. Sidqul hadithi, kusema kweli. La pili, adaul amana, kutekeleza amana. Adaul amana, kutekeleza amana. Jambo la tatu, tarku ma la yanihi, kuacha jambo lisilomuhusu na jambo lisilomsaidia. Kuacha jambo lisilomuhusu na jambo lisilomsaidia. Haya mambo matatu alimpandisha daraja Luqman. Sidqul hadithi, kuwa na maneno ya kweli, kuzungumza kweli wakati wote. Adaul amana, kutekeleza amana. Halafu tarku ma la yanihi, kuacha mambo ambayo hayamuhusu na mambo yasomsaidia. Swali la saba, ni ipi neema kwa mtu ambayo inashinda neema zote duniani? Ni neema gani akiwa nayo mtu anakuwa akapata neema kubwa kuliko neema zozote? Neema yake ni kuwa Muislamu na kuufuata Uislamu unavyotaka. Ni kuwa Muislamu na kuufuata Uislamu unavyotaka. Yani alislamu wa mutabaatuhu, yani ni mtu kuwa Muislamu na kuufuata Uislamu. Hiyo ndiyo neema kubwa kuliko neema zingine zozote. Hata kama hukuzaa mtoto hata mmoja, hata kama huna nyumba hata mmoja, hata kama mlo wako ni wa shida unaopata kwa shida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakujalia Muislamu na unatekeleza yote ya Uislamu, wewe una neema kubwa kuliko Bill Gates, kuliko nani, kuliko nani, kuliko nani. Tunayajua hayo. Swali la 8, ni maneno gani aliyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa? Ni maneno gani aliyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa? Maneno gani? Alipozaliwa alisema Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Subhanallah. Alafu nataka kusema eti mtume ni kama mimi, mtume ni kama mimi. Yaani sina hata sifa ya kukupa, si nikupe sifa gani wewe? Nikupe sifa gani si mtume kama wewe? Wewe umezaliwa unaboboka tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazaliwa, sema Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira subhanallahi bukratan wa asila. Swali la 9. Hili nitakuuliza, nitataja idadi lakini sintavitaja vitu vyenyewe. Nitakuuliza swali la 9, nitataja idadi lakini vitu vyenyewe sintavitaja. Tuchangie vyombo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, alizaliwa akiwa na vitu vitatu kawekewa kwenye moyo wake. Ni vipi? Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, ndani ya moyo wake vilikuwa vimewekwa vitu vitatu. Ni vitu gani hivyo? Kitendawili, tega, tegua sasa. Sivitaji, nimetaja idadi, vitu vyenyewe sijavitaja.
Swali la mwisho la 10, ni nani alijulikana kuwavumilia wanaomtukana na alikuwa anawaomba nitukane bwana mpaka umalize? Subhanallah, wako watu walikuwa ni wacha Mungu. Yuko mtu alijulikana duniani ana uwezo wa kuvumilia wanaomtukana, na akishaona unamtukana anakaa na wewe pembeni, anamwambia hebu tukae hapa basi Sheikh Mansuri, basi tu mwambie jamaa huyu basi anitukane mpaka amalize, alafu tuagane. Huyo mtu alikuwa anaitwa nani ambaye dunia ilimfahamu mvumilivu? Yaani yeye alikuwa anaona kumjibisha mtu anayemtukana anaona kama haistahiki. Ni mtu gani? Alikuwa anaitwa Al-Ahnafu. Al-Ahnafu. Rejea kwenye kitabu Uyunul Akhbari ukurasa 322. Uyunul Akhbari 322. Huyu bwana siku moja alikuwa anasafiri. Amesafiri sasa, kama mimi sinaishi Mwanza, sasa kama mimi nakuja sasa, kwa mfano nakuja nataka niingie sasa Mwanza, maana mimi naishi Mwanza Kilimahewa mfano. Sasa nimekuja nimefika mjini, alafu anatokea mtu, we sungusungu, wewe hivi, wewe hivi. Yani alitokea mtu akamtukana maneno, we ahnafi nini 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 nini. Yule mtu akamwambia, sasa hebu tukae basi pembeni, nitukane alafu malize, kwa sababu huko tunakokwenda kuna watu wananiheshimu. Sasa wakikusikia unanitukana watakupiga, na mimi sitaki wakupige. Kwa hiyo hebu nimalizie, bismillah, maliza. Huyu mtu alikuwa anaitwa Ahnaf kwa ucha Mungu wake. Hii ni somo letu la leo, ongeza ufahamu wako kupitia maswali na majibu. Sheikh Mansur amenikumbusha leo kuna vipengele ambavyo tulikuwa tunavisimamia tumeviacha. Insha Allah utokeo hai na salama, madarasa yajayo tutaleta. Kuna ile inahusu wanandoa yanayokosekana katika ndoa tulikuwa tumeanzisha lakini tukasitisha. Lakini pia mnatupa uvivu jamani, hamchangii. Sasa tulikuwa tumeanza nani? Tulikuwa na sisi tunachakadika, tukiahidi tunafanya, lakini sasa hivi tukiahidi mpaka tunasahau, sababu na michango yenyewe imekuwa inalegalega. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika kheri na atujalie haya tunayafanya tuyafanye kwa ikhlasi, na wajalie wale wote wanaoyasikiliza na kuyatumia nafanya vizuri. Lakini pia naomba nitoe hongera. Naomba nitoe hongera kwa watu wawili. Najua mnasikiliza nchi tofauti tofauti tofauti. Wako watu wawili wanafanya vizuri katika usikilizaji. Yuko kijana mmoja sasa hivi yuko Uarabuni, ni Mtanzania au yuko Uarabuni, anafanya kazi huko Uarabuni. Yeye amesaidia. Tulipozungumza zile surati Yasini usomaji wake, ametengeneza kitabu kabisa kazima ule utaratibu wa kusoma surati Yasini, halafu amenirushia hicho kitabu. Ni kitabu chenye peji chache kwa mtu ambaye atakihitaji ule utaratibu wake, yaani kaupanga usomaji mzuri, kanirushia ile ninayo. Lakini pia tunaye kijana wetu mwingine, yeye ni mwalimu mzuri wa dini, mwalimu mzuri wa sekula, yuko Sengerema. Kwa wale watu wako mbali, Sengerema ni wilaya katika wilaya za Mwanza hapa Tanzania. Na yeye pia ni ustadhi mzuri, ameshawahi kutoa vitabu viwili kwa madarsi haya ambayo tunani. Yaani anayasikiliza halafu anayahamisha, anayatengenezea kitabu. Kaishachukua video mbili, kazitengenezea vitabu, na hivyo vitabu alhamdulillah mpaka leo vipo. Kwa tunawashukuru na hao pia, na wao wamefanya kazi ambayo ni kutengeneza dini. Wameyatoa katika maneno, wameyaleta katika maandishi. Mwenyezi Mungu awabarikie. Pia shukrani zangu zimwendee Sheikh Mansuri. Jamani, hii Sheikh kazi anafanya ni Sheikh Mansuri. Vocha anajitolea mwenyewe mfukoni. Ndio hivyo, lakini na mimi naambia aendelee kutoa tu, kwa sababu hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabi alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Lakini si vibaya kama watu wakimrushia vocha ili aweze kudurusha matangazo vizuri. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.